Kuna watoto na wadai hela hapa Marekani. Wasanii hapa Marekani na wadai hela wengi, nimewaandikia miziki na wadai hela.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimefika Marekani, natakiwa lipe hela zangu.
Okay.
Kiukweli. Wajue hivi nishafika hapa na hivi nina mwaka nimekaa kimya tu. Hao watoto natakiwa lipe hela zangu. Kwa hiyo nitawataja, mimi nitawataja, mimi siogopi mtu yoyote, lakini sio leo yani.
Msanii gani hao?
Kwa hiyo wakiona interview hii walipe hela. Kwa hiyo mimi sina shida na hela sana, lakini walipe hela zangu kwa sababu ile ni akili yangu na goma zao nimeziona zinapiga views, watu wamewasifia kwenye comment nini. Afu mimi nimeumiza akili, afu eti mtu anakaa na hela yangu tu from nowhere. Takiwa alipe hela zangu. Unajua Emoda alifika nyumbani kwangu mimi, yani ilikuwa asubuhi. Unaona? Bado nimetoka tu mjini bana. Bwana Stone aliongea kwenye interview tu tukafanye goma. Hii kweli. Sasa goma gani mimi sielewi. Stone kuna remix ile ya goma langu, kuna goma lake lilitamba lile, wacha niseme nini. Fresh. Tukawasha boda boda tukashuka zetu tu studio. Nafika studio sina vibe. Afu nakuta pale marapa. Unajua Emoda kipindi hicho ndio mshale ana trend vibaya mno. Ana ile manini kengele kama manini, sielewi yale magoma.
Kengele sema
Magoma yanaenda ni mishale afu watu wanamuelewa kisenge. Say brand brother Gucci Louis, brand Chita Chui, kiboko la madui, connection kwetu sui. Krikra sema teacher ama chita aka nigga boy. Kwani uongo nye madogo leteni mchongo, mimi sitaki longo longo, referee brand kubwa SUS logo kubwa for real, nasema buda mtoto wadogo akeni kiuda. Kimya kimya, funga domo kimya kimya we. Yeah, unaona kitu gani? Kwa hiyo
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Tunakutana na mwamba hapa ambaye alikuwa anavuma sana huko camp. Nafikiri wengi mtakuwa mnamjua, na kwa wale ambao hawamjui labda atajitambulisha majina yake na tupige kidogo story tujue lengo lake ni lipi. Ni msanii pia, tunataka tujue kile anachokisimamia, lakini pia lengo lake ni lipi kwenye muziki. Brother, vipi hali?
kibaya kama kawa.
Uko fresh?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kikweli, unajua tena.
Oh yeah.
Hey, hey, hey.
Bana, mbele ya kamera za Moz Public TV, ungependa wajue labda jina lako unaitwa nani?
Oh, way back kabla sijabadilisha jina, kwa sababu tubadilisha majina, unajua ile. Ilikuwa inaitwa Salva Zedoni, watu wengi wanaelewa Salva Zedoni nani. Lakini sasa hivi tunaitwa CHEETAH 24.
Oh yeah.
So kila jina na maana yake hapo tofauti, kwa hiyo kitu kama hicho.
Okay, cha kwanza tutaka tujue kwa nini jina lilibadilishwa, lakini pia tujue maana ya majina kama ulivyosema kila jina lina maana yake.
Ya Salva Zedon ni jina ambalo nilitoka nalo kwenye game way back since ilikuwa 2016 ndio nimetoka nayo Salva Zedon. Watu wote wanatambua kama aliishi camp Nyarugusu kule wanaelewa. Kwa hiyo tulivyotoka neno jina lilikuwa ni jina fulani na speed fulani, lakini baadaye kuja maisha yakachange kutokana na situation za maisha, so unajua. Kwa hiyo inatakiwa ende na vibe ya maisha, ya life inatakiwa ende na vibe la maisha, so unajua ile. Yeah, 24 ni kama cheetah ni mnyama fulani ambaye ana speed, anakimbia. So nilipata matatizo sana katikati kwenye miaka hiyo kutoka 2017 mpaka 2020 nilipata matatizo mengi sana. Kwa hiyo nikajua niko peke yangu katika mazingira ambayo si salama kivile, kwa sababu sikuwa na mtu yeyote wa kuniangalia wala kumtegemea. Kwa hiyo nikaja kujikuta yani kwamba maisha yangu yanaenda speed kiasi kwamba mimi moyo wangu mpaka nakuwa na pressure hapa, bado mdogo, sio naelewa. Yeah. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe jina kutoka Salva Zedon, mmiliki wa vitu vingi, na kuwa mnyama ambaye anakimbia speed sana. Yeah, ndio maana yake.
Kwa nini hiyo situation ilikukuta? Labda ulikuwa hauna ndugu, hauna wazazi labda, au ilikuwa ni upweke wa aina gani wa kimuziki au wapi?
Ya, inategemeana na familia. Tutaongelea siku nyingine kwa sababu ni vitu viko in deep sana, kwa sababu ndio kama hivyo nakwambia ni situation ilinikuta ambayo si ya kawaida. Sio kwa kawaida kwa kila mwanadamu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika. Ni kitu kikubwa sana ya.
Okay, poa. Cheetah ni msanii. Tunataka tujue kipi ambacho kilikushawishi au ulijisikiaje uingie kwenye usanii.
Industry nilifanya way back, nilianza kuifanya mimi, nilianza kuwa na usanii toka bado mdogo. Unajua kama hivyo umetukuta hapa mimi na Teacher Anzu. Mimi Teacher Anzu ni ndugu yangu, afu tumeishi way back.
Ni tumesoma pamoja toka primary school.
Oh yeah.
Yeah, tumesoma pamoja, yani ni mshikaji wangu, tunajuana since way back.
Kwa hiyo mnajuana sana.
So hapa tumekutana hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa ni kwamba tunaendeleza somo tu, lakini ni mtu ambaye nimesoma naye, anaelewa maisha yangu. Mimi ni mziki, nimetoka na mziki toka bado mdogo sana, nimekuwa na mziki yani hata ukiangalia video zangu za way back, mtu akisearch Salva the Don akaangalia, bana, mimi mwenyewe najionea huruma.
Moto sana.
So unajua kuna zile unajiangalia unaanza kulia yani, kweli ndo nilipotoka hivi yani.
Oh yeah.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefika hapa, lakini toka nimefika hapa sijafanya kazi yoyote, bado nipo kimya, lakini tunakuja na kazi nyingi zitakuja karibuni, na watu wajiandae kusikiliza magoma ambayo itakuwa ni hatari yani.
Okay. Bwana, mimi nataka nijue situation ya mziki wako wa kule Kempo. Nafikiri Kempo kuna wasanii wengi. Actually hata kuna wasanii wengi, lakini nataka tuzungumzie Kempo kwa sababu huku ndio bado hujaanza kazi kama ulivyosema. Kule Kempo bwana, heka heka zilikuwaje labda za kimziki kwa upande wako?
Oh, mimi kuna kipindi tuseme kule kuna game nilipotea kidogo kwa sababu Unyamwezi, si unajua sisi kabila zetu hawapendi mtu Mnyamwezi. Ukiwa Mnyamwezi sana watu wanaona unavimba, si unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishakuwa na steps zingine na kuwa na safiri na kaa out of kwenda ile area ya naenda naishi ma Dar es Salaam, ma South.
Out camp.
Kwa hiyo naenda nasafiri vitu vingi kutafuta maisha yangu. Kwa hiyo sasa ule Unyamwezi unaona picha makali nini, video kali. Kwa ndugu zetu wakawa wanatupotezea nini, mashabiki wakaona jamaa kama anavimba sasa, kama anajiona matawi ile, wakati tunamjua ni mtoto ametoka hapa, ni maisha yake magumu nini na nini yani. Kwa hiyo lakini game ya pale naipenda, ina changamoto zake na ina chamcha bongo fulani hivi. Tumefanya vitu vingi pale.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, mimi nafikiri kwenye ngoma zako ushawahi kushirikiana na wasanii kibao pale Kempo. Nataka nijue labda wasanii ambao ulitoaga nao kazi na ukaamini kweli hizi ni kazi ambazo nilizifanya kwa hisia zangu na nguvu zangu, lakini pia na ubunifu sana. Nataka nijue hizo ngoma ni ngoma zipi na wasanii ambao ushawahi kushirikiana nao na wakukubali ni wasanii gani?
Oh, mimi mtu nikikutana naye msanii yoyote kwanza simuogopi, cha kwanza kwa uandishi, sijui kwa utunzi wa kufanya chochote. Mtu kidogo ananipa challenge, alikuwa ananipa challenge labda Stone Wiz. Yaani nilikuwa nafikiria yani huyu jamaa nikikutana naye itakuwaje, kwa sababu huyu jamaa anaandika unajua. Sasa ilikuwa inanipa time, yani big time, nakaa pembeni naangalia, huyu jamaa inatakiwa nipite njia gani unajua, kwa sababu yule ana rap, anaimba, yani kama vitu kama hivyo. So ni mtu ndo alikuwa ananipa challenge, lakini wasanii wengine wote yani ukiangalia wasanii wote wengine niliofanya nao, nilikuwa naenda studio sijaandika kitu chochote, nafika pale studio namwambia oya DJ washa goma, mimi nafanya freestyle na huwa.
Oh yeah.
Yeah. Hey, so unajua vitu vichwani. Hey, hey.
Okay. Kwa hiyo kipaji kwako kama ni kama vile umezaliwa nacho tuseme, sio cha kuforce.
Of course, yani kitu kama hicho, yeah.
Oh yeah. Okay. Kipi ambacho unajiamini sana kwenye kazi zako za muziki?
Nachokiamini kwanza, mimi rhymes zangu ni kali sana, haswa mimi kwa marapa. Sioni kama kuna rapa yoyote anaweza akafanya kazi kama mimi. Yeah, yani akitaka kuleta labda battle nini tufanye kazi, ya, sioni rapa yoyote akafanya battle na mimi. Mimi nafanya kazi ambazo zinaenda ni mishale, sijui unaelewa ya. Kwa hiyo rapper yoyote akitaka kufanya mimi kazi na mimi tu kwamba bwana mimi nimeandika verse kali na kushirikisha kwenye ngoma yako, juu nimemuua.
Oh yeah.
Amekwisha ya. Mimi nitakupa mfano kidogo. Ushanisikiliza nataka niseme. Mimi sijaandika nataka niseme ile ya Emoda tulifanya remix.
Oh yeah.
Ukiona ile aha, ya Msambia ndo alipost ile pale alizamini.
Ile ambayo ilipostiwa kwenye Msambia, kwenye John Msambia. Oh yeah.
Mimi sijaandika, nilifika pale. Oh, mimi nitakwambia mimi sio muongo. Nimefika pale, unajua Emoda alifika nyumbani kwangu mimi amekuja, ilikuwa asubuhi. Unaona? Bado nimetoka tu mjini bana. Ewa Stone aliongea kwenye interview tu tukafanye goma. Hii kweli. Sasa goma gani mimi sielewi. Stone kuna remix ile ya goma langu, kuna goma lake lilitamba lile na wacha niseme nini. Fresh. Tukawasha boda boda tukashuka zetu tu studio. Nafika studio sina vibe. Alafu nakuta pale marapa. Unajua Emoda kipindi hicho ndo mshale ana trend vibaya mno. Ana ile manini kengele cheka kama manini, sielewi yale magoma.
Kengele chema mapema.
Magoma yanaenda ni mishale afu watu wanamuelewa kisenge. Stone ni rapper mkali. Fika pale bana, tujikunje tuchore. Kufika pale Stone akaomba vibe. Stone anapenda vibe. Akavaibuka. Sasa kwa pale Stone anaandika mistari mikali. Emoda alivyosikia mistari ya Stone naye akaenda Sehemu fulani akaanza kuchora pia. Nikasema basi nimekwisha, leo sina vibe. Hapa nimekwisha. Basi aliingiza verse pale, alipofanya verse, fresh, nikasema fresh ina noma. Ngoja tu niingie kwenye mic. Unajua mimi sometimes nikiwa kwenye mic siogopi mtu yoyote.
Okay.
Ewa beat ilivyokuja nikaa Mungu, mistari ilikuwa kuja kama inachorwa kichwani yani.
Nafikiri umeandika.
Mwisho wa siku alikataa hadi mistari mingine, akaanza kusema unatuchana sasa. Wewe huwezi kufanya verse kama hizo. Nikamwambia basi acheni waue humu humu.
Yeah.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanya kitu kizuri na ni verse ambayo naikubali. Yeah. Hivyo yani.
Okay, mimi nafikiri watazamaji bwana waga wakubali tu hivi hivi bila kusikia labda au kushuhudia vitu fulani. Kwenye kamera labda ungewapa kidogo mistari ili waamini kweli kile unachokisema kina uhalisia kiasi gani.
Yeah. Acha niwapatie kwenye ile model. Say brand brother Gucci Louis, brand Chita Chui, kiboko la madui, konesheni kwetu sui, krikra sema teacher ama chita aka nigga boy, kwani wongo nye madogo leteni mchongo, mimi sitaki longo longo, referee brandi kubwa SUS logo kubwa for referee, nasema buda mtoto wadogo akeni mkiuda. Kimya kimya, funga domo kimya kimya we. Yeah, unaona kitu gani? Kwa hiyo ni kitu kilikuja tu from no line, yani vitu vinakujaga, yani mimi na sijui nisemeje, yani kuna vitu vimoja yani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa nimeandikaje yani au nimefanyaje.
Okay, sawa. Mimi nafikiri huku Marekani umeshaona wasanii wengi actually hata kama hujafanya kazi, lakini ningependa nijue msanii gani ambao unamuona kama vile anatisha sana hapa Marekani.
Oh, Teacher Anzu naweza nikampa the first kwa sababu ni mtu wa kwanza anafanya vitu vikubwa na anazungumziwa. Nilikuta ni ndugu yangu anazungumziwa kwenye mitandao sana nilipofika hapa. Mtu mwingine nimekuja kumuona hapa, nimependa kazi yake. Nimeona anaitwa nani? Nimesikiliza ngoma yake sana leo. Ndo nimejua ngoma yake kwenye Instagram yangu nimemposti. Mimi sio mnafiki. Unajua kitu kikubwa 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 mimi na support. Mimi sio mnafiki, siwezi kuanza kwa eti huyu jamaa hajui kufanya. Anaitwa Gaspar.
Oh, Gaspar.
Gaspar, yeah. Nimependa ngoma yake fulani, alifanya ngoma yake nzuri. Ni mtu anafanya ngoma nzuri sana, yeah. Ni msanii nimemuona anafanya kazi nzuri pia.
Okay, poa. Tutegemee labda ngoma kutoka hivi karibuni kati yako wewe na Anzu Records au Teacher Anzu.
Ya magoma yapo, mimi na Teacher Anzu tuna magoma mengi sana. As you can see tuna hapa tuna studio sema hatuja set, kwa hiyo magoma yapo mengi na watu wategemee magoma mengi kama alivyowaambia, hata kuigiza tunaigiza pia, tuna act, kila kitu tunafanya ya naweza kuigiza.
Na wewe pia unaigiza? Oh yeah.
Naweza kuigiza vitu vinakuwa vina nguvu fulani hivi, yani unajua ile experience tunazo za kuigiza, kuact.
Okay.
Mimi ni actor, kufanya muziki ndo usiseme yani.
Okay.
Yeah.
Poa bwana, mimi nafikiri tupo kwenye pitapita zetu, ni usiku na tunakimbilia kurudi, lakini nafikiri tukipata muda mzuri tutaongea mambo mengi zaidi kuhusiana na muziki, na hii ni Moz Public TV. Actually ningeomba uwaambie watazamaji chochote ambacho utawaambia, lakini pia kuwaelekeza unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii ili wapate kukufuatilia.
Ya kwanza nitakachokiongeza cha kuambia watu, kwa sababu nimefika Marekani na hii hapa ni interview yangu ya kwanza kwenye MP News. Kwa hiyo nitawaambia kwamba kuna watoto na wadai hela hapa Marekani. Wasanii hapa Marekani na wadai hela wengi, nimewaandikia miziki na wadai hela.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimefika Marekani, natakiwa lipe hela zangu.
Okay.
Kiukweli. Wajue hivi nishafika hapa na hivi nina mwaka nimekaa kimya tu. Hao watoto natakiwa lipe hela zangu. Kwa hiyo nitawataja, mimi nitawataja, mimi siogopi mtu yoyote, lakini sio leo yani.
Wasanii gani hao?
Kwa hiyo wakiona interview walipe hela. Kwa hiyo mimi sina shida na hela sana, lakini walipe hela zangu kwa sababu ile ni akili yangu na goma zao nimeziona zinapiga views, watu wamewasifia kwenye comment nini. Alafu mimi nimeumiza akili, alafu eti mtu anakaa na hela yangu tu from nowhere. Takiwa alipe hela zangu. Na nashukuru pia ndugu zangu, tumerudi hapa, wategemee vitu vizuri, tutafanya kazi nyingi na watu wengi, kitu kama hicho ya.
Watakupataje kwenye mitandao ya kijamii labda wafuatilie kazi zako?
Ya, kwa sababu zamani kwa jita Safa Zidoni, sasa hivi nimebadilisha na kujiita CHEETAH 24. So watu wengi nafikiri watu wengi hawajui kuiandika, naweza nikaispell hapa ni CHEETAH.
24, 24 yani. Yeah, yani ni mnyama anayekimbia speed masaa 24. Yani mimi sikati tamaa, yani mimi ni mtu ambaye nipo kwenye line muda wote.
Okay.
Right.
Una Instagram labda, TikTok, Facebook nini?
Kila kitu ndio maana nimekiongea hivi Cheetah 24, yeah.
Oh, ni hilo jina moja tu.
Yeah, everywhere. Twitter, wapi, kila sehemu Cheetah 24 utanipata, Insta nini. Nilibadilisha majina, nilikuwa na manager wa Marekani, tulikuwa naye tunafanya kazi nyingi tu. Yeah, ndo unaweza ukakuta jina la Salva the Don tulifanya magoma way back na mameneja wengine, kwa sababu mimi nimefanya sehemu tofauti tofauti na mameneja wa hapa Marekani, na still tukakorofishana, unajua kipato kinakuwa so yeah.
Okay bana, sisi tunashukuru sana, hivi ndio tunakamilisha. Tulikuwa na Braz kama alivyosema Cheetah 24. Komenti yako ni ya muhimu kuongea chochote kuhusiana na mwamba hapa, ndo anatimba Marekani, japokuwa sio mgeni sana na kama mwaka tu hivi, lakini hajafanya kazi yoyote hapa Marekani, lakini anaahidi soon anakuja, lakini pia amesema wana vitu vikali kati yake na Teacher Anzo. Unafikiri kitu gani ambacho kitatokea akikutana mwamba hapa na Teacher Anzo? Tegemea kitu kizuri au vitu vizuri vitakavyotoka kwao. Kwa hiyo fuatilia mitandao yao ya kijamii kujua vitu vingi zaidi vitakavyokuwa vinadondoshwa kwenye YouTube channel zao na mitandao yote ya kijamii. Of course mimi ni Moses King, ni Moz Public TV. Asante, tuwatakieni siku njema.
The danger.
Yeah.